Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, leo tunawaletea maeneo ya kutoka Jangwani kuelekea barabara ya Nyerere Road hadi maeneo ya Kamata. Haya, tunakwenda huko kuonyesha hali halisi ya huu muda wa jioni, muone hali halisi ilivyokuwa foleni, na leo kuwa kuna mvua na Dar es Salaam yetu inakuwaje katika maeneo hayo. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Kwanza subscribe, pili like, tatu share, nne sweet sweet comment, bonyeza kengele ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Haya, tuko Fire hapa sasa hivi tunaelekea zetu mtaa wa Lumumba kwa ajili ya kwenda kuona kuna nini wakati huu na kukoje na kunapendezaje wadau.
Haya haya wadau, tuko zetu maeneo ya Fire, tunaelekea Lumumba. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Haya wadau, tuko zetu Fire kama mnavyoona pirika pirika, na sasa hivi ni peak hours. Muona mji ulivyojaa, watu wamejaa, watembea kwa miguu wamejaa, mabodaboda, mamwendo kasi kama mnavyoona, mausafiri ya kawaida. Tuko maeneo ya Fire. Fire. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti maeneo ya worldwide. Haya wadau, kama mnavyoona vituo vya mwendo kasi na vyenyewe vimejaa, abiria wanasubiri usafiri ili waweze kwenda kwao. Hapa ni kituo cha mwendo kasi cha Fire. Kuna abiria ambao wanakwenda, ukienda nyuma hivi unakwenda Ubungo, Magomeni, Mbezi, na ukienda moja kwa moja hivi kuna wanaokwenda Kivukoni. Wamejaa kama mnavyoona, wanafunzi, abiria wa kawaida wamejaa vituoni, wanasubiri usafiri kwa ajili ya kwenda majumbani. Na leo ni Ramadhani kama mnavyojua, watu wamefunga, kila mtu anataka akawahi nyumbani. Ndio kama mnavyoona vituoni humo wanafunzi wamejaa na abiria wa aina tofauti tofauti wamejaa, wanasubiri mwendo kasi kwa ajili ya kwenda nyumbani. Kama mnavyoona, mwendo kasi ndio ile pale inapakia, na ishaondoka sasa, imepakia, imechukua walioweza kuingia, imebakisha wengine watasubiri gari jingine. Tuko maeneo ya Fire, kituo cha Fire cha mwendokasi, kituo kikubwa. Ukisimama hii side ndio wale wanakwenda gerezani hapo kwa upande huu, upande ule wa kule wanaokwenda Ubungo, Mbezi. Kwa upande huu ni kituo ambacho kinakwenda gerezani. Hapo ndio Fire, kituo cha mwendokasi kama mnavyoona wadau. Haya wadau, umeiona Kariakoo ilivyo? Kariakoo Fire. Mnaikumbuka wadau sheli ya Puma iliyokuwa hapa Fire kabisa kwenye mataa ya Fire. Ukienda huku kulia unaenda zako Kariakoo, ukienda moja kwa moja unaenda zako Posta, ukienda kushoto kwangu unaenda zako Upanga. Saa hizi ni saa za jioni, watu wanapirika pirika zao kama mnavyoona, magari yamejaa. Tunapita hapa kwenye, muona hili gorofa jamani wadau, zamani palikuwa umoja wa vijana wa CCM ndio palikuwa eneo hili. Sasa hivi limejengwa bonge la jumba kama hivyo mnavyoliona, na sio umoja wa vijana tena, kumebadilishwa jina, jina linaitwa kama hapo mnavyoona, sio umoja wa vijana tena, lakini zamani ilikuwa ndio umoja wa vijana hapa. Tanzania imebadilika, Tanzania imependeza, Tanzania iko gado, Tanzania ng'ari ng'ari, sio mchezo jamani. Njooni Tanzania, njooni tu enjoy, Njooni tufanye uwekezaji Tanzania. Tanzania imependeza, kuna mambo mazuri mazuri. Njooni tufanye uwekezaji. Ona hili jengo sasa hivi limekuwa sio Umoja wa Vijana, sasa hivi kumekuwa hapo inaitwa hivyo, na mambo yamebadilika. Kuna sinema humo, kuna kila aina ya kitu hiyo. Hapa sasa tuko kwenye mataa haya ya kuelekea Lumumba, na mvua ndio kama hivyo mnavyoona imeanza vinyunyu vya mvua. Tunafurahia siku mbili tatu hizi kwa kweli, tuna enjoy, tunapata mvua. Mvua inatupunguzia joto, tunafunga kwa vizuri kwa kweli, hakuna lile joto la kusema joto kali. Hii ndio tunaelekea zetu mtaa wa Lumumba. Tunaelekea Lumumba kama mnavyoona wadau, tuko mtaa wa Lumumba. Hapa kulikuwa kuna mahakama hapa ya mwanzo Mnazi Mmoja. Hapa kuna ile Lisa, mambo ya misosi misosi Lisa hapo, kama mnavyoona watu washajiandaa kwa ajili ya kupata futari. Hiyo hapa shule ya msingi Mnazi Mmoja, zamani ilikuwa shule ya msingi Mnazi Mmoja. Hapo makao makuu ya chama Lumumba. Tunapita makao makuu ya chama Lumumba. Tuko Lumumba jamani, mvua vinyunyu. Hii hapa CRDB Lumumba. CRDB Lumumba, sio mchezo. Tanzania ni gado, Tanzania ni nzuri. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Saa hizi ni peak hours kama mnavyoona, pilika pilika zimezidi, foleni haikimbiliki. Huku ukipita hii unaelekea zako kwenye soko la Kisutu, soko la Kisutu lile pale kama mnavyoliona, soko la Kisutu. Hapa Mnazi Mmoja ambako tunafanyaga masherehe tofauti tofauti humo ndani. Ukiona hilo ukuta huo ni ukuta ambao ni uzio wa hapo kwenye hiyo. Hapa tuko maeneo ya Tahmeed, my favorite bus to Mombasa, Nairobi. Hiyo ndio Tanzania bwana. Tanzania nzuri, Tanzania inapendeza kama mnavyoiona. Hapa ni mtaa wa Lumumba huu jamani, tuko mtaa wa Lumumba. Hapo watu wanajiandaa kwa maakuli, kuna misosi mizuri sana hapo. Watu wanajiandaa kwa ajili ya chakula kama mnavyoona pale. Hapa tumeshafika maeneo ya Mnazi Mmoja. Tuko Mnazi Mmoja. Hii ni bustani ile ya Mnazi Mmoja kama mnavyoiona, bustani ya Mnazi Mmoja kwa hivyo. Mambo ni moto, mambo ni mwake. This is Tanzania bwana. Tanzania inapendeza, kuna mambo mazuri. Ona peak hours, watu wako dailema vituoni wanasubiri mabasi kwa ajili ya kila mtu awahi kwenda nyumbani. Hapa kama mnavyoona, zamani ilikuwa ndio jengo la ushirika, sasa hivi imekuwa pia CRDB. Ilikuwa jengo la ushirika zamani, kwa kuna TPDC hapo. Sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mwake, mambo ni gado. Tuko maeneo ya Lumumba. Hiyo hapo ni ule uwanja wa JK ule nawatengenezea watu wanaofanya basketball, ndio uwanja huo hapo, watu wanapata mafunzo hapo. Hiyo hapo ilikuwa ni shule ya msingi Kisarawe. Hiyo hapo mbele yetu mnayoiona ni shule ya msingi Kisarawe, na hapa tumetokea kwenye mataa ya Nkrumah. Nakumbuka niliwaletea content ya hapa, mmeiona na mnaijua.
Nkrumah hapa junction. Sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mgado, mambo ni mwake. Hey, this is Tanzania bwana.